Ya maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Kajala pamoja na Harmonize mara baada ya kuvalishana pete wameachana na vitu kama hizo. Of course hii mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Kajala kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa yuko na Harmonize ambapo inaonyesha wapo kwenye yacht, ambapo hii ni picha ya mwaka jana, yes, wakati anavalishwa pete na Harmonize, wakati wapo kwenye yacht baharini huko kisiwani. Sasa Kajala akaposti hii picha alafu akam hashtag Harmonize pale, akaandika Harmonize underscore TZ alafu akaweka emoji ya kucheka. Umenielewa? Yes. Sasa baadaye na yeye Harmonize akaja akaichukua hii picha ambayo Kajala alipost kupitia kwenye akaunti yake ya Insta story, na yeye Harmonize akaichukua akairepost kwenye akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story. Lakini pia baada ya lisali moja Harmonize naye akaja akapost akashare na sisi video ambapo hiyo video inamuonyesha Harmonize yupo gym anapiga push up, yupo pamoja na Kajala. Kajala akampandia kwa juu hivi design kama wanapiga push up. Alafu Harmonize akapost hii video akaandika my daily inspiration, alafu akam hashtag pale Kajala Frida, akaweka alama ya love, alafu akaweka alama ya kufuli. Umeelewa? Sasa design ya kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamewaziba watu midomo kupitia ile skendo ambayo watu walikuwa wanasema kwamba mara baada ya kuvalishana pete lakini hawapostiani, hawapo karibu, hamna uhusiano wa karibu tangu wavalishane pete na vitu kama hizo. Sasa Kajala akaposti picha ya Harmonize kupitia Insta story, Harmonize akaireposti tena kwenye Insta story yake, lakini pia Harmonize akaja juu zaidi akaposti video ambayo inaonyesha wako gym wanafanya mazoezi, wanapiga push up, alafu ndo akaandika na caption ya my daily inspiration, alafu akam hashtag Kajala Frida. Sasa watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameachana bana, na pia ukizingatia Juma Lokole alisema kwamba Kajala pamoja na Harmonize hawako sawa. Nafikiri wakikaa sawa watakuja kuweka wenyewe mambo yao public na ndoa itafungwa, lakini hawako sawa. Sasa hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekuwekea. Cha
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.